Sawa sawa.
Mahakama ya Juu ya Kenya imetoa amri ya kusitisha kwa muda sehemu za uamuzi wa mahakama ya rufaa iliyotangaza kuwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 hailingani na katiba. Uamuzi huu unatokana na rufaa zilizowasilishwa na waziri wa fedha pamoja na maafisa wengine wanne wa serikali dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa. Mahakama ilisema kwa kuzingatia kutokuwa na uhakika kuhusu hatua za kukusanya mapato na ugumu ambao unaweza kujitokeza katika uendeshaji wa ngazi zote mbili za serikali kama ilivyoelezwa na waombaji, pamoja na athari kubwa za kutozingatia sheria nzima ya fedha ya mwaka 2023 kuwa hailingani na katiba, tunaamini kuwa rufaa iliyounganishwa inaweza kuwa bure. Masuala kuhusu mchakato wa utungaji wa sheria ya fedha yalitawala majadiliano ya mahakama ya juu, hasa kiwango cha ushiriki wa umma. Mahakama ilikubali kuwa masuala haya yanahitaji uchunguzi zaidi na mahakama na yanapaswa kuchunguzwa kwa kina wakati wa kusikilizwa kwa rufaa hizo kikamilifu. Hata hivyo, kwa kutoa amri za kuzuia, mahakama ya juu ilisisitiza umuhimu wa kudumisha utulivu wa serikali. Sasa serikali inaruhusiwa kuendelea kukusanya ushuru chini ya sheria hiyo. Mahakama ilisema amri za kuzuia ni muhimu ili kuepuka usumbufu unaowezekana wa uendeshaji katika shughuli za serikali. Hatuna uhakika kwamba matokeo ya kutangaza sheria nzima ya fedha kuwa hailingani na katiba yangeweza kurekebishwa ikiwa rufaa iliyo mbele yetu itafanikiwa. Rufaa zilizounganishwa zimepangwa kusikilizwa mwezi ujao. Matokeo ya rufaa hiyo yatasubiriwa kwa hamu na hamumu, kwani yataathiri sana mapato ya sasa ya serikali na makato kwa wafanyikazi wanaolipwa mishahara. Kodi mpya zilizowekwa na sheria hiyo ni pamoja na kodi ya kuzuia ya 5% kwa mapato ya kidijitali, kodi ya faida ya mtaji kwenye uhamishaji wa hisa, VAT ya 16% kwa mafuta ya petroli, ya taa, dizeli na mafuta ya ndege, kodi ya nyumba miongoni mwa nyingine. David Kagina, K24, Nairobi.